Amen. Kwa hiyo ukombozi wa nafsi au asili ya nafsi yako au kitovu cha nafsi, tutaanza na toba. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni somo linaendelea la Itambue na Ikomboe Nafsi Yako katika Ulimwengu wa Roho. Saa hii tunakomboa asili ya nafsi yako, aidha kikabila au kitaifa au kifamilia au kikabila au kitovu cha nafsi. Amen. Familia yenu ilianzaje? Kabila lenu lilianza na Yesu? Lilianza kwa kufunga na kuomba, au lilianza na kuchinja mbuzi na kupeleka kwenye miti? Wewe unanitazama, unaonisikiliza, ukoo wenu ulianza kwa kumwita Yesu au ulianza kwa kupeleka pombe kwenye miti na matambiko na mazindiko na kumpelekea miungu ya ukoo damu? Kwa hiyo wanaotokea kwenye viuno vyenu wanaendeleza ule mkataba mpaka umkiri Yesu ufanye na ukombozi. Kumkiri Yesu ni jambo la kwanza, na ukombozi unafuatia. Usipofanya ukombozi unakuwa umemkiri Yesu, ila kifungo kinakufuatilia kama Daudi. Daudi ni mtumishi wa Mungu, amepakwa mafuta, ila kifungo cha nafsi kinamfuatilia. Kwa sababu gani? Hajakomboa nafsi. Ukombozi wa kifungo bado unaendelea. Anaomba toba kwenye Zaburi ya 51. Unanisikia Edwini? No, Danieli. Mtumishi wa Mungu Danieli. Niko na kujibu maswali yako. Danieli na kujibu. Daudi amepakwa mafuta mara tatu. Ni mfalme, ni mtumishi wa Mungu, ila kifungo hajakomboa nafsi kwenye kifungo cha kabila au cha ukoo alikotokea kwenye ukahaba. Ndio maana nazini. Anaomba toba kwenye Zaburi ya 51 kivyake vyake, yani ya kwake asamehewe aende mbinguni kivyake. Anasahau kuombea asili yake na viuno vyake, ili atakayetoka asilisi kile kifungo. Ameomba kivyake na amesamehewa, anaenda mbinguni. Ila sasa watakaotoka kwake hawajasamehewa. Kwa sababu gani? Hajaukumbuka uzao wake. Sulemani kinamkumba, anazina wanawake 300. Haleluya. Wana mali ila uzinzi unakuchania mkeka usiende kwa baba kwa sababu ya kifungo cha nafsi au asili. Kwa hiyo utakwenda kuomba toba. Chunguza familia yako, chunguza ukoo, chunguza kabila lako. Kabila lako je, wewe ni Muhaya, kifungo cha Wahaya unakifahamu. Wewe ni Mchaga, kifungo cha Wachaga unakifahamu. Wewe ni Msukuma, kifungo cha Wasukuma unakifahamu. Wewe ni Mnyamwezi unakifahamu. Wewe ni Wairinga unakifahamu cha kujitundika, kujinyonga, na amelaaniwa yule ajitundikaye katika mti. Amelaaniwa. Amen. Hakuna kabila ambalo liko salama kama una Yesu na ukombozi wa damu ya Yesu. Hutokuwa salama mbele za Mungu. Yesu anasema na wewe, hakuna ukoo ulioko salama. Jitoe kimasomaso wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe jitoe, uanze maombi ya toba na rehema na ukombozi wa nafsi yako. Usiseme nina dini yangu itanisaidia. Usiseme nikitaka kufa ataniombea, atanipaka mafuta. Usiseme hivyo. Komboa nafsi yako angali una nguvu, kabla hazijaja siku mbaya. Amen. Unajifahamu familia yako, kuna kifungo gani kinatembea kinakuzingira, hata kama unaenda kanisani, ila unacho. Unatoa zaka unacho. Unatoa sadaka za kujimaliza, lakini kifungo unacho. Kama ni uongo unao, kama ni uzinzi unao, unakufuatilia unao, inakuotea dhambi unayo, unajimaliza unayo. Kumbe hujajiungamanisha na damu ya Yesu, hujajiungamanisha na ukoo wa Ibrahim, kabila la Yuda, Bwana Yesu asifiwe, taifa la Israeli. Kiroho, kimwili ni ndugu zako wale. Usije ukasema amenifundisha vibaya ni wakani. Kimwili uko nao, mnapiga story, huyu anaumwa, unatoa fedha nini na nini. Kiroho Natakiwa uwe sambamba na Yesu kiroho, si sambamba na mizimu au majini. Nafsi yako iwe sambamba na Yesu kiroho. Toba inakuhusu. Unajichunguza cha kutubia kwenye kabila yako. Ni ubaili, ni ibada za sanamu, ibada za mizimu, ni matambiko kila mwezi wa 12. Mnaenda kwenye makaburi, mnachinja damu, mnaomba, mnahitaji ukombozi. Mnachinja mbuzi pale, mnafanya ibada za sanamu, kifungo kinaendeleza. Kama ni pombe sasa hapo ndio inachochea ulevi, sasa ndio unachochewa sasa hapo, mizimu inafurahi, inaachilia mapepo ya ulevi, inaachilia mapepo ya uzinzi, ndio. Ndugu, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Hapo uliposema, Baba, katika jina la Yesu, naomba unisafishe kwa damu yako, naomba unitakase kwa damu yako. Asili yangu na kuzaliwa kwangu, nilitiwa dawa za mizimu, nilifunga vitambaa vya ilizi, nikakuasi we Bwana. Kiunoni mwangu nilivalishwa ilizi ili nilinde, nilikuasi bila kujua. Naomba unisamee Yesu. Kwenye mikono yangu nilivalishwa ilizi ili nilinde, sikujua kuwa ni dhambi. Naomba unisamee, naomba unisamee. Nilichanja chale, walinichanja chale au nilichanja mwenyewe ili nilindwe. Sikujua kwamba Mungu umenizuia nisifanye hivyo, sikujua. Hakika Yesu, naomba msamaha. Yamkini nilitenda kwa kujua kwamba nakukosea, kwa sababu ya shida nikafanya hivyo. Naomba unisamee Yesu. Nilihudhuria ibada za mizimu na za sanamu, nikahudhuria ngoma za kichawi, ngoma za asili zenye kumtukuza shetani nilihudhuria, nikachanja chale, nikapiga ramli. Mungu wangu, naomba unisamee. Yamkini ukoo wetu ulianzishwa kwa kumwaga damu za wanyama, kwa kumwaga damu za kondoo, kwa kumwaga damu za mbuzi, kwa kumwaga damu za watoto na kutambikia na kufanya mazindiko. Tulikuasi wewe Yesu Kristo, na ulitupa tahadhari tusiwe na miungu mingine ila ni wewe. Lakini Bwana tulikaidi, nami nilikuwa kwenye viuno vyao, nami nilikuwa kwenye asili yao, nami nilishiriki. Mfalme Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki na ni mwingi wa rehema. Unawasamehe watu dhambi zao. Maana ulisema tusiwe na miungu mingine ila ni wewe, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye wivu. Unawapatiza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu cha nne mpaka cha kuchukiao, lakini unawarehemu maelfu elfu wa kupendana na kuzishika amri zako. Tulishindwa kuzishika amri zako, tukakimbia miungu mingine, miungu isiyojua neno, miungu isiyookoa, miungu ya laana na miungu mingine ya kiukoo, ya kimiungu. Baba, tusamee. Samee uzao wangu, samee watoto walioko kwenye viuno vyangu, samee watoto ambao nimekwisha kuwazaa, samee ukoo wangu mpya. Rabo sateke liramaya, naita damu ya ukombozi leo. Najiungamanisha na kabila la Yuda, najiungamanisha na uzao wa Ibrahim katika ulimwengu wa roho, najiungamanisha na taifa la Israeli, taifa teule la kwa ajili yako. Kwa sasa nasomeka katika kabila lako Yesu, kwenye ulimwengu wa roho, nifananishwe nawe Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Nafsi yangu naiombea toba. Imeandikwa kusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Baba, nisamehe, itakase nafsi yangu, takasa kesho yangu, takasa viuno vyangu, takasa watoto wangu. Nawaombea rehema, nawaombea rehema. Usiwapatilize uovu wa ukoo, usiwapatilize uovu wa familia, usiwapatilize sanamu, usiwapatilize mizimu. Baba, nawaombea rehema watoto wangu. Naomba rehema kwa ajili ya uzao wangu. Naomba rehema. Baba zetu walitenda dhambi lakini hawako, nasi tumeyachukua maovu yao. Naomba rehema kwa ajili ya maovu niliyoyakuta kwenye ukoo wetu.
yaliyonikamata kama asili. Baba, naomba rehema. Ibada za matambiko nilizoshiriki, Baba naomba rehema. Pombe nilizoshiriki, Baba naomba rehema, naomba msamaha. Mazindiko niliyoshiriki, Baba naomba rehema. Kuchanja chali nilikoshiriki, Baba naomba rehema, naomba rehema Mfalme. Ukoo wetu ulimwaga damu, ukoo wetu ulichanja chale, tukakuasi Yesu Kristo, tukaabudu miungu mingine ya ukoo. Baba naomba rehema kwa ajili ya familia yangu, naomba rehema kwa ajili ya ukoo wangu, naomba rehema kwa damu yako takatifu, naomba rehema Baba, naomba rehema Mfalme, naomba rehema Mungu wangu, naomba msamaha, naomba msamaha rashanduri rabaka, naomba msamaha Yesu, naomba msamaha Baba, naomba msamaha Mfalme Yesu Kristo, nikomboe nafsi yangu Baba, komboa nafsi ya uzao wangu, komboa nafsi yangu Yesu, komboa kitovu changu, komboa asili yangu, nivalishe vazi jipya Bwana, nivalishe vazi jipya, nisafishe kwa maji yako matakatifu Yesu Kristo, nivalishe vazi jipya Bwana. Niligaagaa kwenye damu za ukoo, niligaagaa kwenye damu za familia, niligaagaa kwenye matunguli yao, niligaagaa kwenye asili yao. Baba nisamee asili ya kiburi, Baba nisamee asili ya matambiko, Baba nisamee asili ya laana, Baba nisamee asili ya kujinyonga, Baba nisamee asili ya majivuno, Baba nisamee asili ya kutaka sifa za kipepo, Baba nisamee, Baba nisamee asili ya ubaili, Baba nisamee asili ya majivuno, Baba nisamee asili ya uzinzi, Baba nisamee asili ya ukahaba, Baba nisamee asili ya ubaili, Baba nisamee, Baba nisamee hiyo asili ya kutambikia kwenye makaburi, Baba nisamee. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi, nikisema sijatenda dhambi najidanganya, wala ukweli alipo ndani yangu. Baba nisamee, Baba nisamee. Yesu ni rehemu sasa na fadhili zako, nitakase kwa damu yako, nitakase kwa damu yako. E Bwana Yesu nitakase, e Bwana Yesu nitakase. Roho shandeke Baba, nisafishe kwa damu yako Yesu, nisafishe mfalme, nisafishe mfalme, nitakase Baba, nitakase Baba, nitakase Yesu, nirehemu Baba, nirehemu Baba, nirehemu mfalme. Rashaka barabosa, omba rehema, omba msamaha na Yesu atakusamehe. Jitenganishe na uovu wa kabila lako. Rasakatarababuria kama shalinamoko porina maya tarabaka rabosa yatakaya rinamaya. Omba msamaha hapo ulipo. Sharabosa takamaya. Asili ya kipepo, asili inayokufuatilia, mwambie Yesu, kitovu kikatwe, kitovu cha uchawi kikatwe, kitovu cha uganga wa ukoo kikatwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niko huru kuanzia sasa, niko huru kuanzia sasa, najiungamanisha na damu ya Yesu. Sema amen, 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 amen. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Namba za mawasiliano ni 0745283546. Hizi namba ukazitumie WhatsApp au kawaida. Ukiwa na jambo lako utanitumia message au kunipigia simu. Amen. Nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe YouTube Max Mbarikiwa, ulike na kushare ili neno la Mungu na maarifa likafike kwa ndugu zako wako wengi, au maneno na mafundisho yakawafikie watu wengi. Subscribe pale YouTube, watu wengi wakapate maarifa kama wewe unavyopata maarifa na wengine wakapate, ili washindi tukawe wengi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.